Kuna kauli mbalimbali inasemekana huko nyuma, kuna riwaya lakini za Kiisrailiati anasema kwamba huyu jina lake alikuwa anaitwa Auna. Jina lake inasemekana anaitwa nani? Auna. Tuko pamoja? Akiitwa Auna. Sasa huyu bwana katika mtu ambaye Allah alimjalia uzima wa kiwiliwili, huyu bwana na katika miongoni wa hao na nguvu. Halafu alikuwa huyu bwana hana baba, alikuwa yuko na mama yake tu. Mama yake alimpeleka katika elimu ya uchongaji, ni fundi kepanta nzuri sana, alipelekwa kusoma hiyo na akafahamu, lakini yeye akawa akili yake haiko huko. Kwa hiyo yeye zaidi alikuwa yuko kwenye masala ya biashara biashara. Kwa hiyo ile kazi akawa yeye haipendi. Basi inasemekana akaingia kwenye biashara ya matikiti. Tuko pamoja? Akawa anachukua matikiti, anakatakata barabarani, anakaa anauza. Wakapita watu wa mji wanaita watu wa city, Kwa kwetu waita baraza la mji. Yeye tikiti lake kanunua sijui dirham moja. Wapita watu wa city wataka ushuru wao na wanamdai hiyo moja nzima. Basi ikawa papatu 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 papatu, ikabidi ndio serikali. Kashindwa, ikabidi wachukue, ndo kahana msingi. Kahana msingi. Basi akaenda akaiba. Kenda nyumbani kwa mtu, alikuwa na nguvu, kavunja, akaingia, akaiba. Kusha kuiba, akawa anatafutwa, akakimbia. Akawa mkimbizi Ndo hapo akasema farra Auna Yani farra maana yake nini? Amekimbia. Farra Auna, Auna kakimbia. Tena ndo likamsehelea Firauna. Yani farra Auna, yani kakimbia Auna. Tuelewane, hiyo ni katika Israiliyati Na Mtume sallam akatuambia wahadithu bil wala haraj Simulieni lakini hakuna shida. Lakini kuamini 0% na kutokuamini pia 0% Ehe. Haya. Kwa tulimtuma huyu kwa Firauna Ila Firauna. Tukamtuma ende kwa Firauna. Sasa huyu bwana alikuwa mkimbizi, baadaye akafanyaje? Kukawa na mfalme mmoja, inasemekana huyu mfalme alikuwa na maadui wengi, na akawa anajiogopea kufanyiwa uadui na kuuliwa. Basi akapata taarifa na kujua kwamba kuna huyu Farra huyu Auna, kwamba mtu ambaye ana nguvu nzuri sana. Kwa hiyo akamchukua akawa kama bodyguard wake amlinde. Basi alimpindua huyo, alifanya mapinduzi akamuua, ndo akachukua yeye utawala tena, ndo tena akawa mtawala kuanzia siku hiyo, tena ikawa vurugu mpaka ikafikia hali hii. Mtu wa kubenabena tu yeye Farauna huyo, kwenda kule iba, kwenda huku uua, si ndo kafanya mapinduzi haya, ndio akawa mtawala tena mfalme. Asema ila Firauna, tulimpeleka Musa kwa Firauna wa malaihi, na waheshimiwa wenzake Firauna. Malai ni wale wakubwa wakubwa Basi fattabau, watu wakaacha kumkubali Musa tuliyemtuma, wao wattabau amra Firaun, wakawa wanafuata amri za Firauna badala ya kufuata amri za Musa. Wama amru Firauna Na hazikuwa amri za Firauna birashidi, hazikuwa ongofu, hazikuongoka. Amri zake zinawapeleka watu kwenye uovu tu basi. Kwa hiyo wameacha kufuata amri za Musa ambazo za Musa ndio amri za Allah zitumanazo, wao hizi hawakuzifuata, wakafuata amri za Firauna. Wama amru Firauna, na hazikuwa amri, hayakuwa mambo ya Firauna birashidi, hayakuwa yaliyonyooka, yaliyoenda katika uongofu, hayakwenda huko. Ila Firauna wa malaihi, tulimpeleka kwa Firauna na waheshimiwa wenzake. Lakini watu waliotumwa kutumiwa Musa, fattabau, wakafuata amra Firauna, amri au mambo ya Firauna, wakaacha ya Musa. Na watu ndio wasema, watu wanasema kheri ya Musa kuliko Firauna. Wao wakaona kheri ya Firauna kuliko Musa. Wattabau amra Firauna, wakafuata mambo na amri ya Firauna. Wama amru Firauna birashid, hayakuwa mambo ya Firauna au amri za Firauna hazikuwa birashidi, yenye kuongoka. Anasema arsalnahu, tulimtuma Musa ila Firauna, kwa Firauna wa ashrafi, na wale watukufu wenzake, min qaumihi, katika watu wake. Lakini fattaba haula ila ashraf, wakafuata hawa watukufu wakubwa wakubwa hawa, amru Firauna, wakafuata amri za Firauna, lahum, kwao, bilkufuri, za kukufuru, billah, kumkufuru Allah. Walaisa amru Firauna, na hazikuwa amri za Firauna za kumkufuru Allah, biamri dhi isaba, hazikuwa kuwa ni amri ambazo zimesibu lilhaki, kusibu haki, hata yutaba, mpaka zikawa zifuatwe. Hazikuwa za haki, zafuatwaje? Arsalnahu ila Firauna, tulimpeleka kwa Firauna, wal ashrafi min qaumihi, na wale waheshimiwa katika watu wa Firauna. Fattaba haulai lashrafi, wakafuata hawa waheshimiwa, amra Firaun, wakafuata mambo ya Firauna, lahum, kwao, bilkufri, amri ya kukufuru, billah, kumkufuru Allah, ndio walofuata. Wakati walaisa amru Firaun, haikuwa mambo na amri za Firauna, biamri dhi isaba, si amri zilizosibu lilhaki, kusibu haki, hata yutaba, mpaka zikawa zafaa kufatwa. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, dhammul jahlu alladhina la yafqahuna anil anbiyai ma ja'u bihi min alayat. Anasema kwanza aya zimekuja dhammul jahla, aya zimekuja kuponda ujinga au wajinga, alladhina, wale ambao la yafkahuna, hawafahamu, anil anbiyai, hawawafahamu kutokana na manabii, ma ja'u bihi, yale waliokuja nayo, min alayati, katika miujiza, kama alivyosema ma nafkahu kathi, hatukufahamu mengi mbona. Aya zimekuja kuwaponda wajinga kama hao, alladhina la yafkahun, ambao hawafahamu, anil anbiyai, kutoka kwa manabii wao, ma ja'u bihi, kile walichokuja nacho, minal ayati, katika miujiza. Pili, dhammun wa tasfihi man ishtaghala bi awamiri nnas. Aya zimekuja dhammu, kuponda, wa tasfihi, na kuwaonyesha kwamba ni wajinga. Nani? Man ishtaghala, yule ambaye atajishughulisha, biawamiri nasi, kufuata amri za watu, wa a'radha an awamirillah, akapuuza amri za Allah. Huyu anapondwa na anaonekana ni safi, ni mpumbavu mkubwa, kwamba wewe ukafuate amri za watu uzipuuze amri za Allah, kama vile wawa walipoacha amri za Allah ambazo zimekuja na Musa, wao wakafuata amri za nani? Za Firauna, wakaacha zile za Musa ambazo ndio za Allah. Hiyo ni dhammu wa tasfih, ni kupondwa na kuonyeshwa ujinga kabisa. Man ishtaghala bi awamiri nasi, wale wenye kujishughulisha wakashughulikia amri za watu, wa aradha an awamiri llah, wakapuuzilia mbali amri za Allah.
Lakini tatu, bayanu dauru al-ashira fi nusrati da'wa wa duati. Pia aya zinatuonyesha bayan, zinatuonyeshia, zinatubainishia na kutuwekea wazi dauru al-ashira, faida au nguvu za familia. Dauru al-ashira zinatuonyeshea mzunguruko na nguvu za familia fi nasrati da'wa, katika kutetea da'wa wa duati na madai. Yaani wewe kama ni mwanadawa halafu na familia yako ikakukubali kwenye dawa yako, basi wana nafasi kubwa sana ya kukutetea wewe. Ndiyo maana hata Nabii Shuaibu hawajamkubali familia yake, wako na dini zile zile, lakini hawa wakorofi walishindwa kumfanyia maudhi Shuaibu kwa sababu wanawaheshimu nani? Familia, na haijamkubali. Je, kama wengemkubali, manake ingekuwa zaidi. Kule kukubaliwa kule, basi inapelekea watu pia wakuogope, kwamba anapokuona kwamba familia yako, manake watu wako wote wako na wewe. Ndio maana wanamwambia we bwana, kwetu huna nguvu, tuweza kukuua usifanye lolote, lakini kama si hii familia yako, hawa watu wako ambao wako na sisi twawaheshimu sana, lakini wako upande wetu hawa. Kwa inaonyesha kwamba mtu pale ambapo ashira yake itakuwa na yeye, basi ina dauru kubwa sana, ina nafasi kubwa, ina mzunguruko mkubwa sana wa nusratu duati ad-da'wa wa duati, kutetea dawa na kuwatetea madai wenyewe pia. Tardu almushrikina min rahmatillah ta'ala. Aya pia zinatuonyesha kufukuzwa na kutolewa makafiri, wanatolewa kwenye rehma za Allah, hawamo kabisa. Tardu mushrikin, kutolewa na kufukuzwa makafiri min rahmatillahi ta'ala, kutoka kwenye rehma za Allah mtukufu. Inshallah tuadhini. Anasema wakafata amri za Firauna, na amri za Firauna si rashid, yani hazikuelekea katika uongofu. Basi yakdumu qaumahu, Firauna yakdumu qaumahu, atawaongoza watu wake, maanake atakuwa mbele kesho akhira. Sina huko amemfuata, kwa hiyo yeye ni mfuatwaji. Yakdumu qaumahu, atawaongoza watu wake akiwa mbele yaum alqiyama, siku ya kiyama wanamfuata. Wapi safari? Fa auradahum nara, atawaingiza motoni. Sio anafuata unachokifata kinapokwenda wenda nacho. Kwa kuwa wengemfata Musa, basi alipokwenda Musa ingekuwa Musa yakdumu qauma, pia engewaongoza watu wake akaenda nao huko endako yeye. Lakini wameacha kumfata Musa, wafata Firauna. Basi yakdumu qaumahu, Firauna atawaongoza watu wake, atakuwa mbele, muqaddam yakdum, atakuwa mbele kuwaongoza watu wake. Wapi safari? Fa aurad yaum alqiyama, siku ya kiyama. Fa auradahumun nara, atawaingiza motoni, maana watamfata mpaka motoni, wala hawatarudi, watakwenda na hivyo hivyo. Wa bi'sal wirdu almawrud, na ubaya ulioje. Bi'sal wirdu, ni ubaya ulioje, alwirdu wa makazi, almaurudu, ambayo atawafikisha wenzake. Yakdumu qaumahu, atawaongoza watu wake akiwa mbele, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Faauradahum nara, atawaingiza motoni. Wa bi'sa alwirdu, na ni ubaya ulioje alwirdu ya pahala almaurudu, atakapowafikisha wenzake, pabaya sana, maana motoni. Yakdumu Firauna qaumahu, atawatangulia na kuwaongoza Firauna watu wake.
Yauma alqiyama, siku ya kiyama, ila nari, kuwapeleka motoni. Hatta yudkhilahum, mpaka watawaingia wao fiha, kwenye moto huo. Wasaa almauridi, na ni ubaya wa mafikio, alladhi, ambayo yuriduhum, atakayowafikisha ilaihi, kwenye sehemu hiyo. Yakdumu Firauna qaumahu, atawaongoza Firauna watu wake yauma alqiyama, siku ya kiyama, kama alivyoongoza duniani huku ila nari, lakini kule atawaongoza kwenda nao motoni. Hata yudkhilahum, mpaka atawaingiza fiha, humo ndani ya moto. Wasaa almauridi, na ni ubaya wa eneo na sehemu, ladhi, ambayo yuriduhum, atakayowafikisha ilaihi, sehemu hiyo. Wa utbi'u fi hadhihi, na wa utbi'u, wakafuatishiwa, fi hadhihi, katika maisha haya, laanata, hapa duniani wakafuatishiwa laana, kufukuzwa katika rehma ya Allah. Na si hapa tu, wa yauma alqiyama pia, na siku ya kiyama pia watapata laana. Bi'sa rifdul marfuda, yani zawadi mbaya sana aliyowapa wenziwe, awapatia zawadi ya laana. Wa utbi'u fi hadhihi, na wakafuatishiwa katika maisha haya duniani laanata, kupata laana. Wa yauma alqiyama, na siku ya kiyama pia watapata laana. Bi'sa rifdu, ni ubaya ulioje wa hichi kipawa na zawadi almarfudu waliopewa na Firaun, kawagawia zawadi mbaya. Wa atbahum Allahu fil hayati dunya, akafuatisha Allah katika maisha ya dunia haya laanatan wa tarda, laana na kuwafukuza, wa ibaadan, na kuwaeka mbali, min rahmatihi, na rehma zake. Maa ma asabahum, pamoja na yale yatakayowapata min alhilaki, katika maangamizo, bilgharki, katika kugharikishwa pale Red Sea. Wa atba'ahum tardan, na pia wakawafuatishia na kuwafukuza tena, wa ibada, na kuwaeka mbali, minha, na rehema hizo, yaum alqiyama, siku ya kiyama. Saa, mabaya sana, ma yale ambayo hasala lahum, aliyowapatia wao, min man taradafa al-la'nataini, min taradufi, kutokana kule kufuatiwa wao na laanaini, na laana mbili, yani ya dunia na akhera, wal adhabi, na adhabu, fi dunya wal akhira, katika dunia na akhera. Wa atba'ahumullahu fil hayati dunya, akawafuatishia Allah katika maisha ya dunia haya laanatan wa tarda, laana na kufukuzwa, wa ibada min rahmatihi, na kuwekwa mbali na rehema zake, maa ma asabahum, pamoja na yale aliyowapatia min alhilaki, yaliyowasibu katika maangamizi, bilgharki, kugharikishwa pale baharini. Wa atbahum, na pia akawafuatishia tarda, kuwafukuza vile vile katika rehema zake, wa ibaadan, na kuwaweka mbali mina na hizo rehema, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Saa ma hasala, ni mabaya sana ma yale ambayo hasala lahum, aliyowapatia wao, au yale hasala lahum, yaliyopatikana kwao, min taradufi, kutokana na kuongozana, allaanataini, kuongozana laana mbili, wal adhabi fi dunya wal akhira, na kuadhibiwa duniani na akhira. Laana mbili duniani na akhira, na kuadhibiwa duniani, wameadhibiwa kwa kuzamishwa pale, na akhira kuna adhabu ya wasubiri. Dhalika min ambai alqura, hizo msomi na we Muhammadi ni katika habari za miji mbalimbali tumekusomea. Dhalika, hizo toka tulipoanza, kaanza na habari ya Nuhu, akaja sijui Adi, sijui mpaka kufikia Musa. Dhalika min ambai alqura, hizo ni katika habari za miji mbalimbali. Na kusuhu, tunazisimulia alaika, kwako. Minha, miongoni mwa habari hizo, miongoni mwa mambo hayo waliofanya hao waliopita, qaimun, mengine mpaka leo yapo yamesimama watu wayafanya, wahasid, na mengine yameshaondoka, hayashavunwa, manake hakuna tena, washaondoka.
Dhalika, hayo, min ambai alqura, ni miongoni mwa habari za miji mbalimbali. Na kusuhu alaika, twakusimulia habari hizo wewe. Minha, miongoni mwa mambo hayo, qaimun, yapo mpaka leo yaendelea kufanywa, wa hasidu, na mengine hayapo, yalishaondoka, hayafanywi tena. Dhalika almadhkuru fi hadhihi sura, hayo yaliyotajwa katika sura hii, min akhbari alqura, miongoni mwa habari za vijiji na miji. Nakhbiruka, tunakueleza wewe ayuha rasul, wewe mtume, bihi, habari hizo. Min hadhihi alqura, miongoni mwa vijiji hivyo, ma huwa qaimu, viko ambavyo vimesimama mpaka leo vipo. Almaalimu, yani zipo alama zake zaonekana. Wa minha, na kuna miji mingine, ma ambayo muhiyat maalimuhu, zimefutika kabisa hizo alama zake, hata ukida hata dalili hapa alikuwa na mji hakuna. Falam yabqa lahu atharu, yani hapakubakia kwao hata athari ndogo. Dhalika almadhkuru, hayo yaliyotajwa, fi hadhihi surati, katika sura hii, min akhbari alqura, miongoni mwa habari za miji. Nukhbiruka ayuha rasulu, tunakueleza wewe mtume, bi habari hizo. Min hadhihi alqura, miongoni mwa hivi vijiji au hii miji hii tuliyosimulia, ma iko ambayo huwa qaimu, imesimama mpaka leo, maalimu, zile alama zake zipo, kwamba hapa palikuwa na nani. Wa minha, na kuna miji mingine, ma ambayo muhiyati, ishafutwa kabisa, maalimuhu, zile alama zake hazipo kabisa. Falam yabqa lahu atharun, hakujabakia athari yoyote inayoonyesha kwamba hapa kulikuwa na mji na watu wakiishi. Tupo jamani? Lakini wama dhalamnahum, wama dhalamnahum, lakini hatujawadhulumu sisi. Hayo talofika, wama dhalamna, hawajatudhulumu sisi, kwamba labda wamefanya uovu walifanya ndio wametudhulumu. Yaani sana kusema kwamba hawajatupata sisi, unamwambia mtu na bwana hunipatimie. Kwa hiyo wama dhalamnahum, sema hawajatudhulumu sisi, walakin dhalamu anfusahum, lakini wanjidhulumu wenyewe. Kwa hiyo fama aghanat, haikusaidia anhum, kwao, alihatuhum, wale miungu yao hayakuwasaidia, allati, ambayo yaduuna, wakiabudu, min dunillah, kinyume cha Allah, min shay, haijasaidia chochote. Lamma jaa amru rabbika, pale ilipokuja amri ya Mola wao, ilipokuja amri hawakusaidia kwamba wamekuja wakasimama wakawatetea, na kila siku walihangaika kuwaabudu, hawakuwasaidia. Lamma jaa amru rabbika, pale ilipokuja amri ya Mola wako ya kuadhibiwa. Wama zaduhum, na hakuna walichowazidishia miungu hiyo, ghaira tatbibi, zaidi ya maangamizi. Wama dhalamnahum, hawajatudhulumu sisi wao, walakin, lakini dhalamu anfusa, wenyewe ndio wamedhulumu nafsi zao. Fama aghanat anhum, basi haikuwasaidia wao alihatuhumu, wale miungu yao, lati ambayo yaduuna, waliokuwa wakiabudu, min duni llahi, kinyume cha Allah, min shay'in, hawajawasaidia chochote. Lamma jaa amru rabbika, pale ilipokuja amri ya Mola wako ya kuwaadhibu, miungu yao haikuja kuwatetea chochote. Wama zaduhum, na hakuna kilichowazidishia wao, ghaira tatbibi, zaidi ya kuangamiza, maangamizi tu. Wama dhalamnahum bima asabnahum, asema hawajatudhulumu sisi kwa kile ambacho kimewapata, bihi min hilaki, katika maangamizi. Walakin dhalamu anfusahum, lakini wamedhulumu wenyewe, biiradiha, kwa kule kuziingiza nafsi zao, mawarid alhilaki, katika sehemu za kuangamia, bikufri billahi, kwa kule kumkufuru kwao Allah.
Fama dafaat anhum, haikuwatetea wao alihatuhum allati, miungu yao ambayo kanu yaabudunaha, ambayo walikuwa wakiabudu, min duni llahi, kinyume cha Allah. Ma anzala bihim min adhabi, katika kile kilichoteremshwa kwao katika adhabu. Hina jaa amru rabbika, pale ilipokuja amri ya Mola wako ya kuadhibu, ayuha rasulu, ya mtume, bihilakihim, kwa kule kuangamizwa kwao. Wama zadathum, haikuwazidishia alihatuhum, miungu yao hiyo, hadhihi illa khusranan, isipokuwa khasara wa hilaka, na kuangamia. Wama dhalamnahum, hawajatudhulumu sisi na kuwadhulumu wao, bima asabnahum, kwa kile ambacho kimewapata wao, tumewapatia wao, bihi, katika vitu hivyo, min hilaki, katika kuangamizwa. Walakin dhalamu anfusahum, lakini walidhulumu nafsi zao wenyewe kwa kufanya nini? Biiradiha, kwa kule kuziingiza nafsi hizo mawarida, katika sehemu alhilaki za kuangamiza, bikufrihim, kwa kufuru zao, billahi, kwa mkufuru Allah. Fama dafa'at anhum, kwa hiyo haikuwatetea wao alihatuhum, miungu yao, allati kanu, ambayo walikuwa yaabudunaha, wakiabudia, min duni llahi, kinyume cha Allah. Ma anzala bihim, ma nazala, haikuwasaidia katika kile ambacho kilichoshuka bihim, kwao, min adhabi, katika adhabu, hina jaa amru rabbika, pale ilipokuja amri ya Mola wako, ayuha rasulu, mtume, bihilakihim, kwa kule kuangamizwa kwao. Wama zadathum, na hawakuwazidishia wao alihatuhum, hao waungu wao, hadhi hawa, illa khusranan wa hilaka, isipokuwa ni khasara na maangamizi. Nafikiri tuishieni hapo inshallah.